Watanzania wangependa kufahamu majina yako na ushindi wa leo umeupokeaje na nini sababu ama madhaifu uliona wapi kwa mpinzani wako mpaka ukaibuka na ushindi wa mapema siku hii ya leo?
Kwa majina naitwa Jesca Mfinanga. Mimi hapa huyu bondia mimi sikumsoma wala sikumwangalia wala sikujua ametokea wapi, kwa sababu nilikuwa nacheza na mtu mwingine. Kwa hiyo nilifanya mazoezi sana nikajiandaa vizuri kukabiliana na yule nilikuwa nacheza naye, lakini bahati mbaya mpinzani wangu akawa ameumia, nikapewa huyu mbadala. Kwa hiyo ndo nimecheza naye, japo amepewa taarifa muda, maana aliumia muda. Kwa hiyo sikuwa nimetegemea kucheza na huyu, nitegemea kucheza na mtu mwingine.
Pengine Jesca, umesema kwa mpinzani wako huu sio huyu wa mwanzo ambaye ulimtegemea. Inaweza kawa ushindi huu kwa ushindi wa ndondokela ama ushindi ambao umempata kibonde.
Hapana, sio kibonde, ni bondia, kwa sababu tayari ameshacheza mechi tatu. Nimemzidi mechi moja tu, mimi nina mechi 4, yeye ana mechi 3. Kwa hiyo nafikiri nimemzidi kiwango. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea sana, ila nashukuru kwa ushindi niliopata, sababu mimi naamini ushindi wangu ni mazoezi. Nimefanya mazoezi sana kwa sababu nilikuwa na mabondia wenzangu gym, walikuwa wanaelekea kupigana Superdome pale. Kwa hiyo nilikuwa nao bega kwa bega. Wamemaliza mechi, mimi nikawa naendelea na mazoezi. Kwa hiyo nilifanya mazoezi kwa jitihada.
Baada ya ushindi huu ungependa kwenye uzito wako ukutane na nani?
Wananijua, sio kwamba wanijui, siwezi kumtaja hata mmoja. Ila suni nitakutana nao na nyie wenyewe mtakuja kunioji kama hivi leo, mtaniambia hongera. Leteni kazi kilo 51 hapa wapo.
Veronica kutoka Mbweni JKT naye ameibuka na ushindi na amesema yeye anakutaka. Una lipi la kumwambia?
Veronica hawezi kunipiga mimi kwa sababu nimeshampiga mara 2 na nikapata bonanza kucheza naye. Alichofanya alinirukia kichwa ili nipate cutting baada ya kuona mimi natawala ushindi. Na kwa ngumi alizocheza hapa Veronica hawezi kunipiga. Na mimi sio wa kiwango chake Veronica. Nafikiria kuwapiga mabondia wakubwa sio Veronica Thomas. Haniwezi, mwambie kama ananitaka endelea kunitaka hivyo hivyo. Mimi ndo Jesca Mfinanga kwa sababu nishampiga mara 2. Sioni faida ya kurudiana na mtu ambaye hana faida kwangu mimi.
Mfinanga, kuna maneno yanazungumzwa kwamba unapewa mabondia ambao hawako konki, labda kwa sababu wewe ni mtoto wa Pendo Njau,
Yaani hawako konki kivipi?
hawako fiti vya kutosha kama kwenye daraja lako.
Hapana, huyo aliyokuambia muulize, embu apitie box record. Angalie mabondia nilocheza nao mimi. Sijacheza na mabondia viande. Labda ni maneno ya watu, unajua kwenye ushindi kuna mengi. Kwa hiyo mimi sishangai. Mimi ni bondia na nitazidi kubaki kuwa bondia. Wanaoniongelea vibaya waniongelee, wanaosema nimepewa mabondia laini, wao waliwapiga wagumu kina nani? Ingia kwenye box record yangu utaona nimewapiga kina Lulu Kayage, kina Dorothea Muoza, nimewapiga na nimewatawala. Watu ambao wanaenda nje ya nchi wanashinda. Na mimi nimeweza kuwapiga hapa, nimewatawala Tanzania. Kwa hiyo mimi naona ni maneno tu ya kwenye kanga, mimi hayanisumbui.
Kuwa mtoto wa Pendo Njau inakusaidia ulingoni?
Mimi naomba hili swali nisilijibu.
Asante.
Asante.
Kuna bondia anaitwa Jibu Kisarawe. Je, upo tayari ukiandaliwa fight na yeye?
Alikuwa yuko tayari na nikapewa nikacheza naye Dodoma kwenye main card ya Hassan Mwakinyo na nimeshampa dozi yake tayari.
Na kama akitaka rematch,
Akitaka rematch mwambie atafute nyota moja alafu anifuate, mimi niko tayari muda wote.
kwa kiufupi ya kuweza.
Haniwezi. Na safari ndo nitampiga nitamuua. Kwa hiyo mwambie atafute nyota moja ili wakati nimemlaza pale kwenye rekodi isome na nyota 2. Maana nafikiria kutafuta nyota 2 huko mbele. Sifikiri kupigana tu ili nionekane nimepigana. Nafikiria malengo yangu mbele huko.
Asante.
Asante sana.